Bwana, usiku mwingine tena kutoka Avan Bar Lounge, moja kati ya viwanja vikali kabisa upande huu wa kanda ya Kunduchi, Tegeta, Bunju. Sasa hivi habari moja tu panaitwa Avan, watu wanakuja kuenjoy, na moja kati ya mastaa ambao wanasema hii ni sehemu nzuri ya kuja kufurahi na kuja kuenjoy na mashabiki, basi huwezi kumwacha Amini. Of course amefika, amesema hapana, lazima nije kutia bless zangu hapa, moja kati ya wakali. Amini, habari yako ndugu yangu?
Bwana, habari yangu nzuri, namshukuru Mwenyezi Mungu ni mzima wa afya.
Amini bwana, kila siku anazidi kushine. Watu wanasema bwana Amini kimya kimya, lakini bwana sio kinyonge yani. Deal kila siku, maisha yanaendelea. Hebu tuambie kidogo kitu gani kinakufanya Amini aendelee kumaintain, aendelee kuwa smart na maisha yanaendelea kila siku safi kabisa?
Cha kwanza nilitengeneza marafiki wa maisha. Pia nilimheshimu kila mmoja ambaye alisababisha Amini kuwepo hapa nilipo na alisababisha Amini kuwa Amini. Nazungumzia mtu wa kwanza ni shabiki, wa pili radios, magazeti, TV, blogs, sijui nini, kila kitu, online TV ambazo zisababisha Amini kuweza kuwepo hapa. Kwa hiyo heshima nilowapa na wao wananiheshimisha kila siku, kila leo, kuweza hata kurudia nyimbo zangu na kuheshimu kipaji nilichokuwa nacho. Nikisema kuheshimu kipaji nilichokuwa nacho ni sauti kuitunza, umeelewa? Sijui kuepuka vitu vile vya anasa anasa vile vitatu, skendo skendo ambazo sio nzuri. Kwa ndio maana unaona hata Amini mpaka leo hajatoa nyimbo redioni, lakini anapata kazi katika sehemu tofauti. Nikupe tu faida nyingine. Mimi nina bendi na bendi yangu inapiga katika sehemu tofauti, maharusi, masiu, manini, kila kitu nafanya, lakini napata kazi kutokana na utashi wangu jinsi ulivyo, napata kazi kutokana na heshima yangu jinsi ilivyo. Yeah.
Bwana, hongera sana na ni somo zuri pia kwa vijana. Hebu waambie vijana pia ambao wanakuja sasa hivi, kwa sababu kuna watu wanapata nafasi wanaenda mjini na pengine lazima kuna asili waweze kufunzwa na bablazers ambao wenyewe mmetangulia na mlitengeneza hichi kizazi kipya sasa hivi ambacho pia kinakuja kiliwatazama nyie sasa hivi kipo. Hebu wape neno kwa sababu kuna kesho pia.
Kweli kesho ipo na kesho hatuijui. Kikubwa waheshimu yule alomweka pale, kwa ina maana kuna mashabiki, waheshimu mitandao ya kijamii, waheshimu radio, TV na mapresenta wake na waandishi wa habari wanatakiwa waheshimiwe sana. Yeah.
Hongera sana kwa kuendelea kuwa smart na kuendelea kupeleka mambo vizuri. Sasa hivi kumekuwa kuna ukimya kidogo, hatuoni project za kutosha Amini na nini, ingawa tunaona ambao mlikuwa mnakimbia nao akina Barnaba wanaendelea kufanya kazi, lakini Amini kidogo kama amepunguza kasi fulani hivi. Ni nini ambacho kinafanya Amini asiachie back to back na kuendana na kasi ya sasa hivi?
Cha kwanza sio kwamba nipo kimya. Wanasema ng'ombe hazeeki maini, sawa, na nguo haiozi, ila chakula kinaoza. Mimi brand yangu ni kama nguo, zitakuja fashion fulani fulani zitapita, lakini fashion yangu itabaki pale pale. Na mpaka leo bro, nakwambia hakuna mtu ambaye anaweza akaimba kama Amini. Hajawahi kuzaliwa Amini mpya. Wanazaliwa wakina wengine wengine tu wapya, lakini Amini atabaki kuwa Amini. Kwa hiyo nachoweza kukizungumza mimi kwa hapa nilipofikia na hichi nilichokuwa nacho, namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Yeah.
Okay. So mashabiki pia wanakuwa wanatamani kuendelea kupata project mpya back to back na nini. Sasa hivi watu mara wanakuja na EP, watu wanakuja na album. Mfumo huu katikati hapo ulipotea potea, lakini sasa hivi kama watu wanarudi ma EP, ma album na nini. Kwa upande wake Amini ana nini cha kuwakumbusha mashabiki zake pengine ambao wana kiu pia ya kutaka kupata zile back to back?
Yeah, back to back ni kujipanga na back to back ni maamuzi ya msanii mwenyewe. Nina nyimbo nyingi sana. Hivi ninavyokuambia leo nilikuwa studio na C9, nimerekodi nyimbo zaidi ya 3. Kwa nikisema nitoe EP hata kesho. Lakini unatoaje EP bila kujipanga? Kwa sababu mziki umebadilika, kuna mfumo mpya. Kwa hiyo lazima twende na ile mifumo. Dunia imekuwa kiganjani sasa hivi. Hatuwezi kuwa kama zamani. Lazima tuwe kisasa. Kwa hata nyimbo nilizoziimba nimeimba kisasa. Lakini unamsikia Amini aloimba kisasa, lakini kuna Amini yule wa robo saa. Umeelewa? Kwa hiyo back to back zitakuja Tusubiri tu wakati, siwezi kusema lini, kesho au kesho kutwa, lakini kuna vyuma vinakuja, watu watakaa pembeni.
Kuna baadhi ya wasanii wamekuwa wakipitia changamoto, wamekuwa wakilalamika, hasa walio miaka 10 nyuma, miaka 7 ngapi nyuma, hasa wakati ambao tulikuwa hatujabadilika kutoka kwenye analog kuja kwenye digitali. Sasa hivi watu wanapakua nyimbo, wanasikiliza nyimbo mitandaoni kwenye YouTube na kadhalika. Amini, hauna changamoto pengine ambayo unaipitia labda kwenye kazi zako, kwamba una malalamiko labda kuna kazi zako ambazo haupati ile haki yako ambayo unastahili zipo kwenye platform huko?
Hapana, mimi katika platform ambazo zilikuwepo nimeanza kupata haki yangu kwenye platform tangu naanza muziki. Kumbuka kipindi sisi tunatoka ilikuwa ni Facebook tu. Umeelewa? Hata kuweka nyimbo YouTube watu walikuwa hawajasanuka bado kuweka nyimbo YouTube. Kulikuwa na ma Facebook unapata followers 5,000 na mia ngapi ndio unaonekana huyu kweli mkubwa. Ikaja ma Instagram, suma nini, umeelewa sijui. Kwa hiyo platform ambazo zilizokuja mimi nimepata stake yangu na namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo mimi nachoweza kuzungumza Maibiza, suma Bloom, Boom Play, suma nini manini yamekuja kusaidia hata muziki wetu leo. Mtu kuna income anaiona kupitia kazi yake ambayo amefanyaje? Ameifanya. Hata kama akipata 50,000 ndio jasho lake hilo. 50,000 akisave ile kila mwezi akipata 50,000. Fanya mara 12 na kiasi gani? Umeelewa? Kwa hiyo platforms zimesaidia na zinaendelea kusaidia, na kuna ubunifu mwingi najua wenzetu watatengeneza ili kufaidisha zaidi wasanii. Kwa hiyo hata sasa hivi kusambaza nyimbo, mtu anatoa tu nyimbo sijui Snapchat sijui wapi, mwenyewe goma linafanyaje? Goma linaondoka. Kwa hiyo mi naona niko happy na platform, yeah.
Ya, kabisa kabisa. Kumekuwa kuna trending hapa katikati juu ya mziki ambao umevamia sasa hivi na kila mmoja anaenda. Na moja kati ya kesi kubwa zilizokuwa hivi karibuni ni ya FDQ. FDQ bwana, watu wanamsukuma bwana FDQ FDQ. Mwisho wa siku akasema hapana, wacha niende na kijana, akaungana na bwana Chino Wanaman, wamefanya kazi yao, wameenda hivyo. Wewe kwa mtazamo wako Amini, ile topic ilivyokuwa imechukua mpaka Mwana FA ambaye sasa hivi ni mheshimiwa naibu waziri, naye akaingilia kati, lakini alikuwa kama na chochea tu, lakini baadaye akasema ilikuwa kidogo kustua, watu waendelee na kazi. Kwa mtazamo wako, twende nayo tu ama unaona pana hapana?
Mimi napenda kubadilika badilika. Muziki unabadilika. Muziki ni kazi kama kazi zingine. Unapokuwa mwanamuziki ni sawa sawa na mfanyakazi alioajiriwa serikalini au sio serikalini. Kwa hiyo unapoajiriwa serikalini unafanya kazi ili familia yako ile. Unapoajiriwa sehemu ambayo sio serikalini unafanya kazi ili familia yako ile, usomeshe, ufanye nini. Kwa hiyo hata wanamuziki pia wamejiajiri. Kwa hiyo kinapokuja kitu kipya na watu wakakipenda, mashabiki wanastahili kukifanya ili mashabiki wakipenda, yule income yake fanyaje iingie aweze kusaidia familia yake. Sina tatizo na mapiano. Sina shida na mapiano, ila tu tufanye mapiano, lakini pia tuendelee kuweka level sawa na mziki wetu ambao tuloanza nao. Sio, umeelewa sijui? Yeah.
Ikipita au unaenda?
Ikipita naenda. Kwa mfano labda nikupe mfano mmoja. Unakumbuka kipindi cha hakunaga laini yangu mimi na wewe, ziliondoka ziliiti, kila mtu akitoa inaondoka, kwa ito kila mtu akitoa inaondoka, zikapita.
Kwa ito.
Kwa hiyo hata mapiano zitapita, lakini mapiano zinafanya vizuri. Tufanye mapiano, tufanye na bongo flavor. Yeah.
Bwana, kitu kizuri sana. Leo umefika Avan, of course tunajua wewe ni msanii mwenye hadhi. Umeonaje sehemu ambayo umekuja leo kuperform na kulingana na status yako pia, of course pamependeza. Sasa tumsikie Amini mwenyewe pia.
Cha kwanza hapa ni pako vizuri, pakijanja. Naona watu wanazidi kuja na muda bado. Watu wanazidi kufurika. Nimekuja kufanya playback, lakini Amini nina band, Amini band. Kwa hiyo ningekuwa na live band hapa, naamini mabosi wa Avan wangesema Amini tunakuomba upige kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili. Kwa hiyo ni sehemu ya kijanja, iko fresh, ni sehemu ambayo ya kula bata, ya utulivu, hakuna ugomvi, hakuna nini, ulinzi wa kutosha, panafurahisha sana, vyakula vizuri na nini. Mpaka sasa hivi nimeagiza pale kama chips yai na kuku paja ili nilisosomole kidogo. Kwa hiyo Avan iko vizuri kwenye huduma ya chakula, wahudumu, hata walinzi, vyoo visafi, yani Kila kitu kiko sawa.
Ya status. Kwa hiyo hata style yoyote mwenzako na nini unamwambia bwana wewe, hebu njoo chini.
Yani kwa status yangu, kwa hata star yoyote anaweza kuja kufanya kazi hapa kwa sababu kumekaa kikubwa.
Yeah, okay.
Pamekaa kikubwa, hiyo nimemaliza. Yeah.
Neno moja kwa mashabiki zako Amini ambao wanafurahia kazi zako, wanaendelea kuenjoy kwa sababu kipita bwana kwenye YouTube na nini bwana mwamba bwana huyu zile robo saa na nini, yani bado zikipigwa yani bado kama jana tu.
Kikubwa mimi nachoweza kuambia kwamba wategemee mambo mazuri. Pia wakitaka kufanya kazi na mimi kwenye bendi yangu wanaweza wakanitafuta kwa namba zangu 0718 36 61 51, 0718 36 61 51. Napiga kwenye maharusi, kwenye sio makitchen party, sio maneno, kila kitu. Kwa hiyo wategemee pia mziki mzuri. Mimi bado naingia studio, uwezo bado upo na sauti bado ipo.
Shukuru sana.
Kwa hiyo hata hapa leo watasikia, wataenjoy zaidi.
Wataenjoy. Bwana, nashukuru sana.
Da, asante sana.
Bwana, tulikuwa na Amini, moja kati ya wasanii ambao wamefanya vizuri kwa miaka mingi, THT safari yake, lakini mpaka baadaye amekuja amesimama na ameendelea kusimama katika standard ile ile, miaka nenda rudi, bado anaendelea kufanya vizuri na watu wanafurahia mziki wake. Kutoka Avan tuendelea kuenjoy pamoja burudani nzuri, mambo yanakuwa safi kabisa. Asante mpaka wakati mwingine. Hii ni Msasa Exclusive, mimi ni Godson Mbilinyi, nyuma kamera na Solo Tanzania. Bye bye.